Na hiyo harusi ya kesho kutwa na vile we mweupe litakufaa.
Nakwambia wewe.
Huyu mwanamke ni mzima kweli, ni mzima kabisa, yani amwache baba afue, yankuja kaa huku vigogoni kutia stori. Wacha tapambana. Yaani wewe uko hapa, yani ukae kabisa utie stori na mwenzako baba yuafua kule.
Hebu shika hii simu.
Una akili kweli?
Huyu mtoto unajua yapenda kunipanda kichwani sana huyu.
Ni mtoto mdogo sana huyu, mbona akushinde?
Nakwenda vipi hata kama lakini mwanamke afaa mfulie mume wake.
Kwa hiyo kama sifui, kwa hiyo babako ndio yafua ataka kunifanya nini?
Waingilia wapi kwani kwenye mapenzi ya babako na mamako wewe?
Nataka uende ukamsaidie.
Siendi.
Ah, utaenda mama.
We, unanikosera adabu huyu.
Twende. Ah, mama twende.
Huyu mtoto hana heshima.
Si twende basi mama twende.
Ngoja ni. Una adabu.
Ah, jamani mama twende basi.
Una adabu. Ona una adabu wewe.
Jamani, kuna nini hapa tena?
Ah.
Huyu mtoto hana adabu huyo.
Baba kisa eti namwambia aje akusaidia kufua tu ndio yanipiga.
Sasa mwanangu, hayo mambo ya kumwambia mama yako afue ulianza lini wewe?
Ah. Sasa baba yani wewe ukae pale yani umfulia, so yeye ankaa pale na rafiki yake.
Kwa hiyo kama ninakaa na rafiki yangu ulikuwa watakaje msichana?
Umsaidie baba afue.
Na kama sitaki.
Kaendelee na stori zenu, mimi huyu nitadili naye.
Ah.
Sawa, kaendelee na stori zenu.
Huyu mtoto.
Mwanangu, mwache ni mtoto, msamehe basi mke wangu, sawa?
Huyu mtoto.
Ah.
Mwanangu, hebu njoo hapa nikwambie.
Mhm. Sasa baba mpaka mama anipige. Ah.
Pole, yule mamako ana hasira. Ushaelewa?
Mm.
Kwa hiyo sometimes umuelewe. Mwanangu, mimi nakufundisha kitu kimoja.
Mhm.
Waona hizi kazi za nyumbani, kupika, kufua, kuosha vyombo, haina maana zilipewa mwanamke peke yake.
Ah.
Wewe wajua mamako jana ameenda shambani, amelima, amefanya shughuli chungu nzima, amechoka.
Sasa lakini baba si kazi zake hizo.
Mimi kama mwanamume nafaa niwe namsaidia mke wangu.
Basi ndio hivyo Swaiba nakwambia. Hiyo siku nilipofika hapo nikaona welcome salam wangu.
Salamu alaikum. Uko na swahibayo hapa?
Karibu.
Ha. Natamani vyapati mke wangu.
Ushaanza.
Kwa hiyo tumia unga wa dola nipate chapati nzuri.
Kama kawaida.
Mimi naenda jimwagia maji ili nataka kufika pale kibaoni kuna Sule nionane naye.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Sasa Swaiba mimi mwenzako naona nimeshaletewa mapishi hapa.
Mashallah, we mumeo nawe ulibarikiwa dada yangu.
Nashukuru Mungu.
Ai, wakupenda dada.
Mume wangu yuanipenda, mume wangu yuanijali.
We.
Yaani nakumbuka tangu siku tulivyokuwa nkuja kuniposa.
Mhm. Nipe.
Walinipa mtihani.
Aha.
Akasema, oh, sisi tunataka tukujaribu kama wewe wajua kupika, sijui vitu gani na gani. Kaambia haina shida. Kanonga wa dola, walitaka ugali.
Mm.
Kanonga wa sima wa dola mwanangu. Nikampikia sima, nikamkarangia na samaki na mafuta ya dola. Basi hapo mwanangu.
Na nakujua unavyopenda kupika shosti.
Kila saa mke wangu haja kupika, mke wangu haja kupika. Sijui nini vile ndio vikarudi.
We.
Nashukuru mume wangu yuanipenda, yuanijali, yuaniachia matumizi.
Mm.
Nguo kama unavyoona tukienda harusini nitake nini mie?
Dada we.
Navaa alhamdulillah.
Shukuru Mungu dadangu, sie wenzio. Twatamani lakini pia huunga nao we. Hebu niuangalie.
Unga ni mzuri na yeye mwenyewe yuaupenda.
Mm.
Yaani akitamani chapati tu mpaka anunue huu unga.
Mm.
Kwa sababu yeye na unga wa dola wa sima, unga wa dola wa ngano, mafuta ya dola ndio vitu anavyovipenda.
Mhm.
Yaani ukitaka kumshika ni hapa.
Basi onekana vitu vya dola viko bomba.
Kabisa.
We, nami pia tabidi nami niujaribu. Nione nami.
Sasa Swaiba, bila kupoteza wakati mwenzako, sio upishi wa chapati ataka iwe umetulia umemakinika.
Mhm. Mm.
Sasa ndio hivyo Swaiba, lakini pia alikuwa anasahau kukwambia.
Mm.
Mimi kesho nitaondoka, naenda kumsalimia mama, naenda kwa kama siku mbili hivi.
Mm.
Na huyo bwana anavyopenda vitu vya dola, unga wa dola.
Mhm.
Sima ya dola, chapati za dola, sijui pia itakuwaje.
Mm.
Lakini nitakaa tu siku mbili, alafu nitarudi.
Mm. Sawa, haina shida. Mi nipo tu shosti, ukienda ukirudi utanipata hapa hapa.
Kama naenda nitakuja kukuaga.
Sawa.
Haya, acha nikaandae andae, muda ndo huo.
Sana mimi wacha niende zangu.
Sawa.
Wenyewe. Wenyewe huku. Hodi.
Oh.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Shemegi.
Shemegi, kwema?
Kwema, salamu alaikum.
Akum salama. Haya.
Vipi?
Nashukuru. Mbona mapema?
Nakuja mwenyewe nilikuwa napitia pitia hivi nikanunua unga wangu mwenyewe nasema je nimpikie shemegi yangu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Shemegi naye sasa so wajua huu mwenzako hayuko hapa nawe waja mida hii nawe.
Ankupika tu shemegi, kwani nini? Aliniambia tu apenda vitu vya dola, nikaona nami nje nijaribu na mimi mapishi labda.
Kwa hiyo mkwenda nunua unga wako mwenyewe.
Shemegi. Nanunua. Atwende basi nikakupikie nawe. Leo nikupika tu nakwambia, mwenyewe angalau labda waweza furahia.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Leo nkupika, kesho ni nini?
Mke wangu, si nilikwambia huyu sio rafiki? Nilikwambia tu mtege, mwambie napenda vitu vya dola, napenda nini. Haya, njileta mzima.
We msichana.
Haya, ili na nyama yako.
Na viunga vyako mwenyewe wasima na wangano. Yaani mara moja tu kukwambia mimi leo nitaondoka, umeenda umejingoa na mizizi yako, umekuja wataka kumpikia mume wangu, sijui tena kakupikia, sijui tena kakufanyeje.
Nishaumbuka mimi jamani.
Ndugu yangu nakuwa na rafiki kumbe uko hivyo.
Hata sina la kusema. Nashikwa leo.
Na kuona mtu mzuri kumbe uko. Na mume wangu alikuwa akiniambia basi hawa marafiki sio, marafiki sio.
Ni huo unga wa dola dada.
Ni unga wa dola dada. Yaani kukusifia tu mara moja. Yaani rafiki yangu mimi siamini kama wewe unanifanyia kitu kama hicho wallahi.
Niko kujaribu mwenye unga wa dola nione labda pia nami naweza pata huyo mume.
Kwa hiyo wamtaka mume wangu.
Simtaki mume, nilikuwa nampikia tu nione kama
Wamtaka kwa sababu ngoja mimi nilikwambia napenda vitu vya dola, wewe umeenda umejing'oa ng'ombe kuja kumpikia, alafu ulikuwa ukimpikia, umeanza kumpikia mkila alafu.
Makubwa haya hata sijui najiteteaje.
Sasa ondoka hapa nyumbani kwangu ndugu yangu, sitaki hata kukuona tena.
Haya basi shika.
Wala siutaki. Mimi ninavyo vitu vangu vya dola humo ndani kama kawaida yangu. Wewe nenda ukajaribu nyumba nyingine. Hii nyumba ina mwenyewe.
Haya, nitasemaje mimi ninaumbuka leo jamani.
Hawa marafiki wana shida. Na mume wangu alikuwa akiniambia basi urafiki yako sie, urafiki wako ana shida. Yaani kumwambia tu nitaondoka tayari ashapata nafasi. Nenda mwana kwenda mie.